Wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye exclusive interview ambazo huwa zinakuwepo hapa Jamvi Online TV, lakini bila shaka lazima kunakuwa kuna mtu ambaye anatuinspire wengi, au tunamfahamu au hatumfahamu, lengo anakuwa anashiriki vizuri katika jamii. Leo nina exclusive kidogo ya muhimu sana, naweza kusema hivyo. Watu wengi tunahitaji kujua vitu vingi kutoka kwa mtu fulani ambaye sijui nisimtaje, sijui nimtaje, itakuwa hivyo, lakini jua kabisa niko na mtu muhimu ambaye unatakiwa umjue siku hii ya leo. Mimi naitwa Kivumbi maarufu, lakini mpaka hapo tutapofika mwisho pengine utapata kujua mengi sana. Leo niko na katibu wa Wambea, anafahamika hivyo, ni moja kati ya watu ambao wana platform kubwa sana hivi sasa kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia na sehemu zinginezo. Katibu, karibu sana.
Asante.
Mbona unakuwa mpole hivi wakati wewe sio mpole? Hivi ile micharuko ambayo wewe unaitoa unakuwaga yani unaonekana yani mtu akiangalia tu ile post anajua huyu dada atakuwa ni mtu ambaye mcharuko, lakini kumbe yani wabuzabuza yombo kwa sema kwa Mparange.
Kabuza hivi. Kumbe naishi Masaki.
Wewe unaishi Masaki.
Mpole tu. Ni vidole.
Ah, vidole.
Vidole sio mimi.
Kwa siku hizi yani mdomo umehamia kwenye vidole. Mambo vipi lakini?
Mambo poa.
Za kufunga.
Salama.
Unafunga afu unapendeza hivyo, unafunga kweli wewe?
Ehe, kwani ukifunga unatakiwa usipendeze?
Ah, sasa naona yani kama unazidi unakuwa bonge, unanenepa sana.
Au mwili wa asili nimelisi ubabani.
Ah, mwili wa asili. Eh?
Nimelisi ubabani.
Hivi wengi wanasema katibu wa Umbea ni Makonde. Wewe ni Makonde? Wewe ni kabila gani?
Manka.
Wewe ni Manka? Manka Mbeya, ametokea wapi Manka Mbeya?
Manka tuna njia za kila aina za kutafuta hela.
Okay.
Kwa hiyo ndio njia yangu mimi kutafuta hela.
Okay.
Ehe. Sijafungua duka.
Hujafungua duka. Wewe hutaki duka. Okay. Ukiangalia kwa hivi sasa hivi kwanza akaunti yako wewe, mambo umeanza mwaka gani?
Nimeanza 2016.
2016 ndio ulianza shughuli za uhabarishaji kwa njia ya umbea. Umbea ni suna. Ukisikia hivyo huwa unafahamu nini kuhusu hilo?
Nikisikia umbea ni afya.
Umbea ni suna, msemo huo. Umbea ni afya.
Ni afya. Na kuondoa stress. Yaani mimi ule muda wa kukaa kuwaza kwamba maisha magumu nini, nikikaa hapa kwenye simu sina stress. Napambana na kina Kivumbi, napambana na huyu na huyu na huyu, basi kichwa changu kinakuwa free from stress.
Okay. Kwanza nina mengi sana ya kuongea na wewe siku ya leo. Nashukuru pia kwa kuweza kufika kwetu hapa, manake ni heshima kubwa sana pia umetupa. Lakini niweze kusema kwamba kwa hivi sasa mpaka ulipofikia, familia huwa inakuangaliaje? Kama kuna baba, kuna mama, kuna wengine, hata kama ni mume, wanakuangaliaje kwa kazi yako unayofanya? Kwa sababu tunaamini unakuwa una maadui wengi pia.
Hawana noma. Wako fresh kabisa. Na wanafurahia kile ninachokifanya. Kikubwa tu wananiambia niende kwenye misingi stahiki. Yaani ile nisitukane mtu, nisiweke labda picha za uchi na nini hivyo. Yaani nisimame kwenye maadili yanayotakiwa ya kazi.
Kwenye misingi. Okay. Katibu, wakati mwingine kuna kutengeneza kiki, wewe hilo unalifanya? Zile habari huwa unapataje? Sosi wako wanatoka wapi? Wewe kwa sababu naamini wakati mwingine uko nyumbani lakini unapata vitu vingi. Una watu umewaajiri katika kukupa taarifa au kuna nini ambacho huwa kinatokea mpaka unapata taarifa, au tu mtu anakupenda, au ni nini kipo kwa ajili ya hapo tusiojua?
Taarifa zinatoka kwa wajumbe. Mimi ni katibu. Katibu na wajumbe wangu. Kwa hiyo wajumbe wenyewe ndo wanakuletea DM. Ukuta mtu, unajua hawa tuseme mastaa wetu wanaishi na watu pia.
Okay. Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo kinapotokea kitu watu wanakiona.
Okay.
Wale wale watu wa pembeni, majirani, wapita njia, mtu anashuhudia, anakwambia kuna hiki katibu, kuna hiki, hivi umeona hiki? Hivi umepitia kwenye ukurasa wa fulani umegundua hiki? Kwa hiyo nahabarishwa na wajumbe wenyewe.
Unawalipa wakati mwingine.
No, walipi.
Kwa hiyo
Sasa wale ndo tunashirikiana katika ile swala la kupata afya.
okay.
Tunajikuta wote tupo kwenye afya bora.
Yaani mnakuwa kama wavuta sigara, mnaambukizana.
Ehe, tunashirikiana.
Okay. Katibu, tukianza kabla hatujafika mbali, tunataka tumfahamu vizuri katibu. Pengine kuna nini ambacho hatukijui kutoka kwako wewe, kutokana na hiki unachokifanya, una elimu gani na pengine Mpaka hivi sasa au Mbeya hauna elimu? Tunataka tujue, labda watu wasione kama hii kazi inayofanyika labda ni ya mtu ambaye hana kazi.
Kazi ninayo. Hapo kwenye elimu hapo. Hapo msapabaya.
Hapo nimekusema. Katibu, sisi tunataka tujue elimu yako, umesoma mpaka wapi? Manake kwa hiki ambacho tunakiona.
Niko chuo.
Chuo gani? Madrasa nayo ni chuo.
Nimemaliza College of Gossip Tanzania.
College Chuo hiki kiko wapi?
of Gossip. Kipo kila mahali hapa Bongo na nje ya Bongo.
Okay. Tunajua kwamba kuna vitu vingi sana unaposti katibu, na vinakuwa vingine vya ukweli, vingine wakati mwingine vinakuwa kutokana na majirani, chuki na nini. Wewe hilo huwa unalikabili vipi katika kuhakikisha kwamba hii ni ya kweli na hii si ya kweli wakati unakuwa haupo pale?
Mimi kabla hujanifikishia habari, siiweki tu kama habari nimefikishiwa basi na mimi nikaichukua pale pale nikaweka. Nitaiacha naifanyia uchunguzi mimi mwenyewe kwa sababu mwenyewe na watu wangu pia wa karibu, tuna kikundi chetu wenyewe cha Wambea, umoja wa Wambea.
Okay.
Kwa hiyo tunashirikiana, umoja wa Wambea tunacho, si cha kwetu.
Kumbe kuna umoja.
Tunashirikiana. Kwa hiyo kama na habari tutawafikishia wenzangu. Hivi mimi habari fulani nimeipata. Wakitokea wawili watatu wanakuambia na mimi hiyo habari ninayo. Na mimi hiyo habari ninayo. Labda mimi nimeitoa kwa njia hii na hii. Hapo sasa unaweza ukajua hii habari inaweza ikawa ni ya kweli. Basi unaweka kama code. Ukiweka code wenyewe wanakufuata.
Okay.
Na hii habari iko hivi na hivi na hivi. Haumtaji mtu, lakini the way unavyoweka code, watu wengi ambao wanakuwa wameipata ile habari kule lazima wanakuletea.
Wakati mwingine unakumbana na utimu. Kuna timu za watu ambazo unaweza ukamsema mtu alafu kumbe kuna timu yake pembeni.
Yeah, hiyo nishakutana nayo sana.
Hili kipi kishai kukukuta kutokana na utimu wewe?
Kikaniathiri au cha kawaida?
Kikakuathiri kidogo?
Cha kuniathiri hakuna.
Ila changamoto unazokutana nao kutokana na utimu wakati mwingine?
Yeah, ni kama hivyo sometimes mtu anaweza kaita media akaja tu akakuchamba, wewe bwana fulani wewe umefanya hivi na hivi na hivi. Ila mimi ndo nashukuru kwa sababu wananipa afya.
Okay.
Unajua ukichambwa na unapata afya. Saa nyingine unaweza ukaweka kitu ukakuta comment 500 zote watu wamekuchamba. Umeelewa? Sasa pale na wewe mwenyewe unajifunza kwamba bwana hii kitu sikukifanya vizuri.
Okay.
Inabidi next time nifanye vizuri zaidi.
Nikifanya vizuri zaidi.
Hapa niliteleza.
Okay.
Hapo unajua na wewe mapungufu yako. Umeelewa?
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.